Wataalamu wa afya katika ngazi ya halmashauri mkoa wa Rukwa wamejengewa uwezo wa kukagua na kudhibiti dawa na vifaa tiba ili kuzuia uuzaji wa dawa na vifaa tiba hasa katika maeneo ya mipaka vinavyoweza kuleta madhara katika matumizi na kuhatarisha afya kwa binadamu, huku kaimu katibu tawala mkoa wa Rukwa Donald Nsokoro akiwataka watumishi wa afya waliopatiwa mafunzo hayo kuhakikisha wanazingatia sheria na kufanya kazi zao kwa uadilifu.
Lengo haswa ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kuweza kuzifanya kazi za ukaguzi kwa umakini zaidi na uweledi ili kuweza kupambana na ili wimbi la uvunjaji wa sheria ambalo linawezekana liko kwa kiasi pia katika mikoa yetu hii ambayo iko huku katika maeneo ambayo yanapakana na nchi jirani.
Kwanza tuna timu ya ukaguzi wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi ambavyo tunavikagua kuanzia mipakani, kwa sababu sisi tunapakana na nchi ya Zambia, tunapakana na nchi ya Kongo. Kwa hiyo kwanza kwenye mipaka yetu kuna wataalamu wa afya, lakini pia kuna timu ambazo ni za halmashauri ambazo ziko chini ya idara ya afya ambazo zinafuatilia mara kwa mara.
Kwa hiyo nyinyi ni watu muhimu sana, na ndio maana TMDA imeona ni vizuri itumie rasilimali zake, resources zake kuhakikisha kwamba mnapata mafunzo fasaha. Na niwaombe mtakaporudi huku, hizo kazi mzifanye kwa uaminifu na kwa uadilifu wa hali ya juu, sababu sheria ni kitu kimoja, lakini uaminifu na uadilifu ni kitu kingine. Sheria zikitungwa, zikiwekwa, kama mtu sio mwadilifu anaweza akazipindisha sheria, si ndio hivyo? Na kama mkipindisha sheria, ina maana lengo la serikali halitaweza kufikiwa. Kwa hiyo niwaombe muweze kuhakikisha kwamba mnakuwa adilifu, mnakuwa waaminifu, mnatenda kazi kwa kuzingatia miongozo, sheria na kanuni zote za